Tuendelee kukupekulia kurasa kwa kili. Meneja msimamizi wa uwekezaji wa kituo cha mabasi cha Makumbusho jijini Dar es Salaam Bwana Haidary Salum amesema kimsingi kituo hicho si kidogo kama inavyoelezwa na uongozi wa madereva wa mabasi wa daladala, isipokuwa madereva hao wamekuwa wakitumia kituo hicho kama maegesho ya magari hayo kwa muda mrefu, jambo linalosababisha kuwepo kwa msongamano. Kauli ya meneja huyo msimamizi wa kituo cha mabasi cha Makumbusho inakuja siku chache baada ya uongozi wa madereva wa daladala kulalamikia msongamano wa mabasi unaotokana na ufinyu wa kituo.
Kituo hiki chetu cha Makumbusho basi stand ni kikubwa na kinatosheleza mahitaji yote, isipokuwa tu wao wenyewe wanashindwa kujipanga, kwa sababu kuna taratibu za Sumatra za kuhusu kukaa katika terminal kama hii. Sasa utakuta madereva wengi wanapaki magari, wanakwenda kula, wanakwenda kufanyaje, hasa hasa kipindi cha mchana ndio kinasababisha hiyo jamu unayoiona. Lakini kipindi cha asubuhi na jioni huwezi kukuta jamu kama hiyo. Ni wao wenyewe tu wanatakiwa wajipange kwamba gari iingie, kama haina shughuli maalum afadhali iende sehemu nyingine, lakini kuliko kupaki kituoni.
Katika hatua nyingine, Bwana Haidary Salum ameeleza namna wapiga debe ndani ya kituo hicho wanavyosumbua abiria kwa kuwatolea lugha chafu na kuomba hatua za haraka kuchukuliwa ili waweze kuondolewa.
Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni walishatuandikia barua sisi kama wasimamizi kuwaondoa wapiga debe wote hapa ndani ya kituo, na tumejitahidi kufanya hizo jitihada kuwapa kila ruti, kuipa barua kwa wale viongozi wa ruti kama bwana, serikali haitaki wapiga debe. Kwa kweli wanawabugudhi sana sana abiria, na tunaomba serikali ya mkoa ikishirikiana na serikali tunaomba halmashauri ya manispaa ikishirikiana na serikali ya mkoa waangalie swala la wapiga debe, ni tatizo sana, sio kwa Makumbusho tu, kwa basi stand zote.